Mimi nakuonanga kwa TV, ni mshirika wako mimi. Ni pastor kutoka upande wa Masinga.
Upande wa Masinga.
Yes.
Si hata mimi nakuonanga kwa nyumba yako.
Yes. Amen.
Ninakuonanga kwa nyumba yako, ukiingia kwa nyumba yako unakaa hivi vile ninasimama, una watch TV hivi.
Yes.
Mimi nakuonanga kwako. Wewe unaona? Mimi nakuonanga kwako. Eh?
Yes. Ni kweli.
Nyumba yako ukiwa hapa, ukiamka hivi, mkono wa kulia umeenda bedroom.
Ni kweli.
Bedroom yako.
Ni kweli.
Ndio hiyo hapa.
Yeah, ni kweli.
Pastor, umeona nikitabiri?
Nimekuona sana kwa TV na nimetamani sana kufika hapa kwa madhabahu hii.
Mimi ni wale watu dangerous sana. Sio kuja hapa kwa madhabahu, kuja. Kuja baba, kuja, kuja, kuja. Si unatamani kufika hapa? Kuja bwana. Si ametamani kufika hapa na ni pastor. Si amefika? So mimi nasafiringi kwa spiritual. I'm very dangerous in spiritual kuliko kawaida.
Ni kweli.
Na singejaza haya maelfu ya watu. Hebu simama kila mtu mahali ulipo. Simama. Hebu inua mikono juu. Watu kama hawa Mungu akupatie kama hawa uko Masinga.
Amen. Amen.
Sawa pastor. Uwe uko sawa. Watu kama hawa.
Yes. Amen.
Mimi spiritual naonanga sana na napenda hiyo spiritual sana kuliko hii mnanisumbua ya kutoa pepo na nini. Spiritual mimi napenda hiyo sana. Niingie ndani. Sasa wewe hauna shida. Shida ilitokea miaka 3 iliyopita walipokuja kusema mama huyu anastahili kwenda.
Yes. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni sawa?
Ni kweli.
Na hapo maana mama huyu mmetoka naye mbali, mmesumbuka, mmeteseka muda mrefu.
Ni kweli.
Ukawa uko na ile imani. Siku moja ukiwa umepiga magoti kuomba, ulipoenda kuombea mtu alikuwa na watoto wawili, alikuwa na problem.
Yes. Yes.
Unaona ukiwa Masinga kwako ni hapa.
Yes. Yeah.
Kanisa naona inakaa, umejenga ngebu inakaa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio hiyo kanisa eh?
Ndio hiyo.
Nyuma ya hiyo kanisa kuna njia unateremka naye chini.
Ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Tunaenda na wewe.
Kabisa.
Hatuko hapa Nairobi, tuko kwako huko kanisani.
Ni kweli.
Mama sema amen.
Amen.
Ni sawa hiyo? Hapo ni sawa?
Ni sawa.
Mko mnateremka hivi, unateremka unapiga kona. Ukiteremka kuna wewe ni Mkamba. Kaino takamwanda ba yande.
Ni mkamba. Pe chanda.
Chanda, kita wa chanda.
Kita tole miombo.
Eh?
Chanda kita watu tole miombo.
Atituli membo.
Kita wau.
Eh. Sasa kwa hiyo kakitu kana kama kamtu ukipanda juu kuna mboma iko pale ndio ulienda kuombea na shida ilianzia hapo.
Yes. Kwa Ndorokasi.
Usijali.
Sorry.
Shuka kidogo nitakwambia. Pastor, umeonaje hiyo unabii?
Iko sawa. Iko sawa nabii.
Iko sawa.
Kabisa.
Ninataka leo nionee mtu umaskini uondoke.
Amen.
Unajua wakati mwingine mnakujanga na haraka sana, ninataka kuingia kwa unabii nikuhudumie, naona uko na haraka. Na mahali unaenda, hata hakuna mahali unaenda kufanya. Hakuna kitu unaenda kufanya. Ni kuongea kwa nyumba na TikTok. Siku ya saba wacha mimi ukiniambia niwahudumie mpaka saa 3, mimi nitakuwa sawa.
Yes. Amen.
Mimi nitakuwa sawa. Wangapi nasema hiyo ni sawa? Wacha wana wa wacha upeane wana wa. Utaona unaenda kukojoa uongo, unarudi mara unakaa chini hivi, unapinduka, hakuna kitu. Sasa pastor,
Yes, nabii.
una watoto watatu?
Niko na watoto watano.
Watatu ni nani?
Niko na watoto watano, nabii.
Watatu ni nani? Mtoto watatu. Mama, mama ujibu hiyo, maana sisi wanaume usahau.
Oh.
Mwenye kusukuma ndiye anajuanga alisukuma mara ngapi.
Kweli.
Anaitwa Chalo.
Anaitwa Chalo. Good. Huyu mtoto anaitwa Chalo ndio your future katika family.
Amen.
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 Sawa?
Yes.
Amen.
Hata ukimwangalia, aya. Nani ako na miaka 13?
Yeye ako na 14.
Hapana, ako na 13. Yeye ako na, alizaliwa 19?
Ako na 13, hii ndio akimaliza atakuwa na 14.
Ya 14.
Basi ako na 13 ndio napewa miaka yake. Yes. Nimetaka kukuambia habari zake nikaona namba 13.
Yes.
Sawa sawa?
Ni kweli.
Amen.
Na ni mwerevu sana shuleni.
Yeah, ni kweli.
Mwerevu sana, lakini siku hizi ameanza mchezo. Mnaona kama ni mchezo shuleni, si mchezo.
Yes. Ni kweli nabii.
Alikamatwa akili yake, lakini tunaregesha leo leo leo.
Amen.
Amen.
Akili yake inarudi.
Amen. Asante Yesu.
Sawa mama?
Yes.
Kuna mama moja kanisani alikuwa anakusukuma sana last year uondoke. Lakini I thank God aliondoka.
Amen.
Amen.
Unamjua pastor?
Ako.
Aliondoka ama ni huyu mfupi namuona?
Huyo mfupi tu.
Huyu mfupi huyu.
Yes.
Huyu anastahili kuhama.
Amen.
Ndio unaonanga anapeana pesa pesa, anahama leo. Sunday hata kwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sawa mama.
Mm.
Mbona hujaambia pastor? Mbona mwambiange ama unaona kama atapiga kelele?
Mm.
Ainuliwe Mungu, pika watu picha wewe. Sasa pastor, sikukuwa kwa unabii, nilitaka nionyeshe watu hawa the power ile nimebeba.
Nabii.
Mimi hata sikuwa kwa unabii, nilikuwa nataka nifundishe. Mama, usiache intercessor.
Yes.
You are true intercessor.
Amen.
Machozi yako inajibu haraka.
Amen.
Amen.
Majibu yako inajibu haraka.
Amen.
Lekata, somebody here. Somebody here. Sasa hawa watu unaona mpaka mfunge, maana kukimbia ni shida. Mama pokea kipawa. Acha lale, acha lale kidogo mchungaji. Sasa okay. Mtazamaji, God bless you. Sikutaka kutabiri, lakini maana ni watumishi wa Bwana, nataka kuwapatia impartation. Pastor, kuna watu wengi sana umesaidia na wameenda kinyume chako.
Ni kweli.
Sawa?
Yes.
Lakini namuona Mungu akikupangusa machozi.
Yes.
Wewe ni mtu wa deliverance. Ukiekelea mtu mkono anapona. Receive it! Jesus name. I'm feeling anointed. Let me go back kwa sababu nitaharibu. Inua mikono yako yote miwili. Oh my God. Simama tu, nyosha mikono hivi, sema kwa jina la Yesu. Likata ya baba baba. Sikutaka kuwekelea watu mikono, lakini nitakapokuwa kabla ya kula Holy Communion nitakuwekelea mkono, maana nimeona kitu kinatoka kwangu kinaingia kwa watu na watu wanainuka. Mchungaji, wake up. Your private part is all right, right now. Sikiza kama iko sawa. Microphone, pastor. Unasikiaje? Vile ilikuwa inadunga imeisha?
Nimepona.
Kwisha. Enda pastor.
Asante nabii.
God bless you.
Asante.
God bless you mama. Tutaongea baadaye. Wacha mama aende. Thank you. Wacha aende aketi.